Haiwezekani mtu unapewa fedha bure tu. Fedha sio za shetani, fedha zimetoka kwa binadamu. Bilioni 1 unachukua fedha hizo unazipeleka wapi? Alafu watu hapa tuseme mambo yote yako safi? Haiwezekani. Lazima tuwe na majibu, na huyu Rugemalira lazima atoe maelezo. Aliwapa watu hawa fedha kwa ajili ya nini? Tusicheze na maisha ya watu. Watu huko wamekaa wana matatizo chungu nzima. Leo watu wanaambiwa wachangie maabara, halafu watu sisi tunagawanya fedha. Sasa nataka useme, waliokuwa wanatafuta kichwa cha waziri mkuu, mkiache hicho kichwa kimalize kazi yake. Mnamsumbua sana huyu mtu wa watu, kwanza sijui kama hata analala usingizi. Lakini watu wote waliofanya uchafu huu, wapokezi wa fedha hizi kinyume cha maadili ya uongozi, wachukuliwe hatua. Lakini watendaji wa serikali wote, mimi hapa nasikia kuna watu wanatembea tembea, mbona mimi hamnitembelei? Sasa nataka niseme mwenyekiti, watendaji wote, mimi naungana na mapendekezo ya kamati ya PAC. Watendaji wote kwenye jambo hili, wote wa serikali, hatuwezi tukawa tunaendelea kuwawajibisha hapa mawaziri kila siku, halafu wao wanakaa wanaendelea kupata viyoyozi. Haiwezekani. Watendaji wote walioshiriki katika jambo hili, serikali lazima iwachukulie hatua mara moja, wapishe, waondoke. Mwenyekiti, nikupongeze sana naibu waziri wa fedha. Wakati nataka niwe wazi, wakati wa bunge maalum la katiba ulisema maneno ambayo mimi niliona umepoteza mwelekeo, nilikuchapa sana sana. Lakini leo hii haya uliyoyasema leo kwa maslahi ya nchi, nakupongeza sana, umefanya kazi nzuri, umefungua ukurasa mpya, na nawaomba sana na waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, tusitetee uovu, hata kama ni wenzetu wameshiriki katika jambo hili, tuwashughulikie kwa mujibu wa taratibu zetu.